Tukio hili limetokea mkoani Songwe, ambapo licha ya kwamba kulikuwa na vipindi vya mvua, watu hawa walikaza imani na kufanya mkutano wao wa Injili, ingali walijua kabisa mvua itanyesha. Hivyo naweza kusema walikuwa wanajipima imani yao. Hivyo tuendelee kutizama walifikia wapi katika msimamo wao huo. Kama unavyoona hapa walikuwa wengi mno, lakini kuna wengine wameshindwa na kuikimbia mvua kabisa. Tuendelee kutizama. Ilikuwa ni safari ya kimatembezi tu mkoani Songwe, katika vijiji vya ndani kwelikweli, sitotaja jina lake na lihifadhi. Hivyo sikutarajia kukutana na tukio kama hilo, lakini baada ya kukutana nalo ilinilazimu tu kuchukua video hii. E bwana, hilo tukio lilianzia hivi. Tuendelee kutizama sasa. Hapo mimi nilifika masaa machache baada ya watu wengine pia kuondoka hapo, maana inasadikika ilinyesha mvua na kutoweka. Hivyo kuna wengine wakawa wameondoka, jumla iliyowakuta ni hawa. Tuendelee. Pia usisahau kubonyeza button nyekundu imeandikwa subscribe chini ya hii video, mkono wako wa kulia hapo chini, hiyo batani nyekundu, hiyo ibonyeze. Pia bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili kupata habari zetu na video zetu mbalimbali tunazoziposti hapa YouTube. Asante. Tuendelee kutizama tukio hili mpaka mwisho, tuone imani za watu hawa. Je, walifikia lengo? Na kama hawakufikia, nini kilitendeka zaidi?
Haya sasa, hiyo baba, twende sasa.
Endelea kutizama mvua itakapochanganya zaidi watu wote hapo, kitakachotokea hakika hutoamini.
Anza kukimbia moja mmoja.
Naam, ndani ya uwanja naona mtu wa kwanza kashaanza kuchomoka na wengine pia wanachomoka mmoja baada ya mwingine. Ndiyo, katika mapatano kama haya lazima kuna watu wengine watatukimbia tu. Ndicho kitu kinachotendeka hapa. Kuna baadhi ya watu wanaendelea kukimbia, manake wanashindwa sasa.
Wenye imani kali wamekomaa.
Se, mambo ya imani tuyaache kama yalivyo bwana. Sisi tunaendelea kutazama tu, kama unavyoona tumesimama upenuni natazama hili tukio. Se, dunia ina mambo. Tembea ndugu yangu, tembea uyaone mengi. Chini ya video hii kuna batani imeandikwa subscribe. Hiyo batani unaweza ukaibonyeza ili kujipatia video mbalimbali kutoka hapa hapa JKG Jicho Makini TV.
Sasa likiloa si imani semana kanisa litabomoka, kanisa lijengi.
Pia bonyeza alama kengele itakayotokea ili tuendelee kuwa pamoja. Asante. Endelea kutizama video hii. Video yetu ni ndefu kidogo, lakini inaonyesha tukio lote. Hivyo endelea kutizama msimamo wa watu hawa na imani yao pia ilijidhihirisha. Ilijidhihirisha vipi? Endelea kutizama, usitoke. Mvua ilipokuwa kubwa sana ndipo niliposikia vicheko kutoka kila kona, ambapo watu wamesimama mvua wanapoona walokole hawa wanaposambaratika na kuiacha imani yao. Hebu endelea kushuhudia pia ujionee mwenyewe.
Tukio hili limenifanya nijifikirie sana kwamba kwa mfano Mwenyezi Mungu angekuwa anafanya unyakuo siku hii, hakika huko mbinguni kungebaki na gepu kubwa sana, maana watu wengi walikuwa wamebaki duniani kwa kuwa na imani haba dhidi ya Mwenyezi Mungu. Jamani, tujifunze kusimamia imani yetu hasa dhidi ya Mwenyezi Mungu.
Pale mlipoanza 10 wamebaki 4, na wale wengine wana imani haba.
Katika watu wengi mno waliokuwepo kwenye mkutano wamesambaratika na bado wanaendelea kusambaratika, na bado inaonyesha wazi kwamba mvua imewashinda.
Wanaiombea mvua ndugu zangu hao.
Tuendelee kutizama, utajionea mwenyewe, nisiongee sana mimi. Endelea kutizama tu.
Hatimaye wamebaki watatu katika kundi lote. Baki watatu. Ah, sasa mbona wamekaa nyuma, waogopa utelezi.
Mvua imepungua lakini bado haijaisha. Endelea kutizama, itakuja mvua ya kumaliza kabisa maswali yetu au kukata kiu kabisa ya video hii.